Sisi tuna brandi wachezaji wetu, lakini wao wanatamani kufanya jambo tunalolifanya sisi, lakini wanaangalia wachezaji waliokuwa nao.
Si wapo? Kwa mzee ushika uone.
Hivi wewe unajua sometimes ndio vitu vinachekesha. Hivi wewe Jobe unamwandalia siku na kuna watu wanakuwaga na maonyesho wale wa mangongoti wale ambao wanakuwaga nani wale, inaweza kaa labda ndo nani, kwa sababu yeye yani jamii ya Wamasai labda Wamasai ndo waje. Lomalisa avai eleni ana viblichi kwa mbali, umeona? Ana, yani afu nani Msonda avai eleni, avai eleni.
Ana tena ananyoa kawaida, ananyoa kipolisi.
Yani ujue nikwambie kitu kimoja, unasikia? Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kumjua mchezaji ana asilia gani, muangalie kwenye picha, usimwangalie nje huko ya uwanja. Huku nje ya uwanja anafanya anachokitaka yeye, ila akiwa uwanjani muangalie asili yake ni nini. Ushaelewa? Pacome alikuja na bleach kutoka huko kwao. Ushaelewa? Tukamchukua akiwa na bleach, lakini kuna watu wamemchukua mchezaji amekuja hapa wakasema bana, ili uwe vizuri uwe kama Pacome unabidi upake bleach, lakini umemshinda. Ushaelewa? Lakini tunashukuru kaenda naye mwenyewe kamsupport nani? Yule ngoma kamsupport Pacome.
Sasa mzee wa mashuka, tumeona leo mna mchezo mkubwa, lakini watani jana wamecheza mechi yao na ngoma ikawa draw. Kipi hasa ambacho leo mnataka kufanya ili kuwatumia salamu?
Sisi tunachotaka kukifanya, sisi kwanza katika maisha yetu sisi hatuna timu ndogo na hatuna mechi ndogo. Sisi wachezaji wetu wanajiangalia, wanajua, yani kwanza wameona kwamba wale wametoa sare. Sisi inabidi tuwe na morali wa kutosha ili kwa ajili ya kuibuka na ushindi. Mimi nasema kwamba kitu kimoja, kwamba tunashinda goli tatu. Goli la kwanza ni la Pacome, asipofunga goli la kwanza atatoa assist. Ila magoli ni haya ni matatu. Asipofunga goli la kwanza akitoa assist, katika zile goli mbili atakazofanya anafunga goli moja. Kwa hiyo ina maana sisi tunachokitafuta leo ni kwa ajili ya kutafuta kwanza pointi tatu, magoli baadaye. Ushaelewa? Wale huwezi kunifananisha mimi na wale kwa sababu wale tayari wale wana hata wakivuka mwishoni mwa robo. Lakini mimi nikifanikiwa tu kupenya hapa, nikiingia tu robo, tayari wachezaji na wakamatia fainali. Sisi kwa sababu watu tunalipa kwanza kisasi. Cha kwanza ni kisasi, ukilipe, ukisha kilipa kisasi ndio unajua unafanya nini. Kwa sababu mimi siwezi nikatoka Sumbawanga asubuhi niingie asubuhi ya leo, alafu mimi nije niondoke na goli moja au mbili. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ina maana tayari wale watakuwa wanajitapa kwamba amenifunga lakini kanifunga mbili, hajanifunga kama nilivyomfunga. Kwa hiyo mimi cha kwanza nilipe kwanza goli tatu, alafu nikishalipa goli tatu ndio hizo zingine najua nafanyaje. Kwa hiyo cha kwanza ni pointi tatu, mengine yatafuata baadaye.